Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwenye kipindi cha kwanza cha mwaka 2024. Jina langu ni Sunday Shomari. Karibu kwa stori motomoto kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Lakini kwanza basi kuletea yote haya tufuatane pamoja, lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii.
Britney Spears alitangaza kwamba hatarudi kamwe kwenye tasnia ya muziki. Mwimbaji huyo wa wimbo wa Toxic alienda kwenye mitandao ya kijamii kukanusha uvumi kuwa alikuwa anaifanyia kazi albamu yake ya 10. Britney alisema kuwa wanasema eti natumia watu tofauti kutengeneza albamu mpya. La, sitarejea kamwe kwenye tasnia ya muziki. Pale ninapoandika muziki, naandika kwa kujifurahisha au nawaandikia watu wengine. Nimeandikia watu wengine zaidi ya nyimbo 20 katika kipindi cha miaka miwili. Huwa sijitambulishi kama mimi ndiye mwandishi wa nyimbo hizo, na kwa kweli napenda ikiwa hivyo. Britney aliendelea kuandika kwenye mtandao huo kuwa watu wanasema eti kitabu changu kilitolewa bila idhini yangu. Britney anasema hamna ukweli kwenye kauli hiyo. Aliuliza, je, mna taarifa za habari? Mimi napendwa na nimebarikiwa. Britney Spears alijipatia umaarufu akiwa kijana kwa mara ya kwanza katika chati ya mwaka 1998 na wimbo wake Baby One More Time, na anajulikana kwa vibao vyake bora zaidi kama vile Womanizer, Oops, I Did It Again, You Drive Me Crazy na Slave for You, akitoa nyimbo ya pamoja Agosti mwaka 2022 pamoja na Elton John kufuatia mwisho wa kuwa chini ya uangalizi wa wazazi wake kwa kipindi cha miaka 13 hapo mwaka 2021.
I've spent the past 7 years traveling the world perfecting my craft. You see, I'm something of a magician.
Hollywood ilifunga mwaka 2023 kwa hali tofauti ambapo filamu mpya ya My Wonka ilipata tena nambari ya kwanza kwenye box office ikiwa na mauzo ya juu ya filamu The Color Purple na mauzo ya tikiti kwa jumla ya dola bilioni 9 ambayo yaliimarika kwa pato la mwaka 2022 lakini ikashuka kama dola bilioni 2 kabla ya wakati wa kipindi cha COVID.
Scratch that. Reverse.
Namba za box office za mwishoni mwa wiki wa mwaka mpya mwaka huu ilikosa kiongozi wa wazi. Chaguo bora ilibaki kuwa Wonka, filamu mpya mziki ya Paul King iliyoigizwa na Timothée Chalamet kama Willy Wonka kijana. Katika wikendi yake ya tatu, toleo la Warner Brothers lilikusanya wastani wa dola bilioni 24 Ijumaa hadi Jumapili.
A good chocolate is simple. Where is this? It's
Dazeni ya waogeleaji wa ndani na watalii walienda kwenye maji ya baridi ili kuanza upya mwaka mpya kwa kuogelea, ikiwa ni jadi ya eneo la Kukali kwenye ufuo wa Slatina, wengi wao wakiwa wamevalia nguo za kuogelea zenye mistari na kofia za Santa Claus. Huku hali joto ya maji ikiwa karibu nyuzi joto 15 Celsius, ni wale waliokuwa wakitizama kwa pembeni kwenye miamba ndio ambao pengine walisikia baridi zaidi, wakitetemeka kwa nyuzi joto 9, lakini angalau walijifunika ili wapate joto walipokuwa wakiwatazama mashujaa waogeleaji wakipambana na baridi. Mwandaaji raia wa Croatia Mario Susan anasema miaka 20 iliyopita watangulizi wetu waliongeza msimu wa kuogelea wakati wa miezi ya msimu wa baridi na walianza hafla hii ya mwaka mpya, jambo ambalo lilisababisha mshangao kwa wapita njia, na leo imekuwa moja ya hafla zinazotazamwa sana na vyombo vya habari kwa ujumla kote nchini. Naye mtalii kutoka Austria Gnada anasema nchini Austria sasa maziwa yote yana nyuzi joto 5 Celsius. Anasema hapa labda ni nyuzi joto 15 Celsius, ni joto kwangu, aliongeza kusema. Hizo ndio habari za burudani kwa leo. Mimi ni Aida Isa.
Na mtazamaji, ikiwa ndio tumeanza mwaka mpya wa 2024 hii leo, basi tunamulika baadhi ya stori zetu ambazo zimetamba kwenye mwaka wa 2023.
Mojawapo ni kule nchini Uganda, ambapo vijana katika tasnia ya filamu wameingia katika utengenezaji wa sura za waigizaji katika hali mbalimbali. Hawa wanaitwa wataalam wa makeup au makeup artist, wakitoa wito kwa serikali kutambua sanaa yao. Hebu tupate vitu hivyo. Esther Nakaziba anamwangalia vizuri mwanamitindo wake kabla ya kuanza mchakato mrefu wa kubadilisha mwonekano wake. Kwa kutumia bendeji na zana zake nyingi, anabadilisha uso wa mwanamitindo huyu kuwa mtu halisi mwenye jicho moja ambaye ameungua. Anasema alijifunza ustadi huu na anasema vijana wengi zaidi wa Uganda wanaoingia kwenye tasnia hii ili kujaza mahitaji makubwa kutoka kwenye tasnia ya filamu na burudani. Nakaziba ni mwandaaji wa onyesho la usanii wa urembo linaloweka vipaji vyote pamoja.
We are very few in the country.
Tuko wachache sana hapa nchini, hivyo ni vigumu kujua kila mmoja. Kwa hivyo, kwa nafasi hii, pamoja na maonyesho haya, inatukusanya wote kuwa katika nafasi moja ili tuweze kuungana, kuwapa ujuzi wale wanaotaka kuwa na ujuzi, kuwafundisha vijana ili tuweze kujenga timu kubwa sana.
Wasanii wa kutengeneza nyuso za watu wanahitajika sana kwa video za muziki na filamu nchini Uganda.
Classes are really helping or are going to really help a lot.
Madarasa yanasaidia sana au yatasaidia watu wengi. Sasa kama unavyoona katika tasnia ya uigizaji hupati kazi kila wakati, lakini ikiwa wewe ni mtaalamu wa kutengeneza sura kutoka SFX inasaidia sana.
Makeup artist. So it's really helping.
Nakaziba ambaye ameweka jina lake katika tasnia ya filamu na muziki nchini Uganda kama msanii wa urembo maalum, anasema serikali ya Uganda inahitaji kutambua kazi yao ambayo inaweza kusaidia kukabiliana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira.
We are in a country where art is not really.
Tuko katika nchi hii ambayo sanaa haitambuliki kuwa kazi ya umakini, na bado iko hivyo kwa sababu kibinafsi ndicho kitu pekee kinachonipatia riziki. Naamini kijana yoyote anaweza. Lakini njia pekee ambayo serikali inaweza kutuona kama tasnia makini ni wakati tuna ushirikiano kama huu.
Uganda imeshuhudia filamu nyingi za hali ya juu kama vile Last King of Scotland zikitengeneza sura za watu, lakini kwa muda mrefu nchi hiyo haikuwa na wasanii wa kutengeneza sura. Kwa hivyo watayarishaji wa filamu wametafuta huduma hiyo kutoka sehemu nyingine za Afrika na Hollywood. Shukrani kwa kikundi hiki kipya cha vipaji, hali sasa inabadilika. Na taarifa nyingine ni huko nchini Kenya, ambapo mvumbuzi mmoja anachakata ngozi ya samaki ili kutengeneza nguo za ngozi kupitia utaratibu wa kuchuna ngozi ya samaki kutoka kule maeneo ya Kisumu, Kenya. Biashara hiyo ya Newton Owino pia inalenga kudhibiti uendelevu wa swala la taka ambazo zinatokana na viwanda vya minofu ya samaki kwenye mwambao wa ziwa Victoria. Tupate vitu zaidi.
Jua limechomoza katika kijiji cha Kajulu kinachoangalia ziwa Victoria. Ni siku nyingine yenye shughuli nyingi kwa Newton Owino. Akikulia katika eneo hilo, Owino aliona changamoto zinazotokana na uchafu wa samaki kwenye mazingira ya ziwa. Leo yeye huchakata ngozi za samaki zilizotupwa na kuzitengeneza kuwa bidhaa za ngozi kama vile kofia na viatu ambavyo vinasafirishwa kwenye masoko ya mitindo nchini Marekani na Ulaya.
I came from a school of thought that
Naamini kwamba ufumbuzi wa mazingira unaweza kupatikana ndani ya nchi. Huna haja ya kutatua kutoka nje. Unaweza kutafuta suluhu za ndani kwa matatizo yako. Kwa hiyo nilihisi kama ningeweza kufungua biashara kutokana na shida hizo.
Local solutions to your problems.
Mchakato wa kuoka ngozi hutumia bidhaa za kaboni na mimea ambazo hupatikana hapo hapo alipo. Owino huwalipa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kukusanya ngozi za samaki kabla ya kuzichakata na kutengeneza bidhaa za ngozi. Maximila Achieng ni mchuuzi wa samaki huko Kisumu, ni miongoni mwa waliovutiwa na wazo la Owino.
Na kitambo hiyo ngozi yake ilikuwa kuni. Kuni yenye tulikuwa tunaichoma nayo hii chips. Kwa hivyo hatukuwa tumejua kazi yake ingine. Tofauti na hiyo sasa, kuna kridi ngozi kubwa kubwa.
Maoni ya Achieng yanaungwa mkono na watengeneza viatu kama Frederick Okuma.
Ladha ya samaki siku hizi tunaona kama inatupeleka vizuri kwa sababu Zinatengeneza viatu mzuri.
Kwa mujibu wa maafisa wa serikali za mitaa, Kisumu ina viwanda 9 vya minofu ya samaki na huzalisha takribani tani 150,000 za taka za samaki kila mwaka, asilimia 80 zikiwa katika mfumo wa ngozi ya samaki ambavyo hutoa harufu kali wanapooza na katika viwango vya juu wanaweza kuchafua maji.
We are looking at the material recovery centers.
Tunaangalia vituo vya kukusanya taka ambapo taka hutenganishwa na kupimwa na kuuzwa. Watu wanaoleta taka kwenye vituo wanalipwa. Ni jambo lile lile tunalotaka kufanya na taka za samaki. Sasa unajua, sio upotevu, ni fedha.
It's money.
Owino anasema biashara yake inalenga kudhibiti kwa kuwa endelevu taka zitakazotokana na viwanda vya samaki kando ya ziwa Victoria.
Our business.
Biashara yetu imejikita katika ulinzi wa 4H, ambapo ni afya ya wanyama, afya ya mimea, afya ya mazingira na afya ya binadamu.
Pia ni biashara yenye faida, anasema, na mahitaji ni makubwa zaidi kuliko kile anachoweza kuzalisha. Hivi sasa anafanya kazi ya kuongeza uzalishaji kwa kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Idadi ya watu inazidi kukuza dhamira ya mazingira na kuongeza mahitaji ya bidhaa endelevu kama vile ngozi ya samaki iliyochakatwa.
Haya basi, na tukamilishe show yetu na muziki. Ikiwa ndio hivyo tena, tumeanza mwaka mpya 2024. Mwenzangu Heather Maxwell aliwahi kwenda huko nchini Kenya na kutana na kundi maarufu la Jabali Afrika. Mambo yalikuwaje? Pata mambo. Naam, na kufikia hapo basi bwana Zulia Jekundu au Red Carpet ndio tumekamilisha Zulia kwa siku ya leo. Natumai umepata vitu vizuri kabisa. Asante sana kwa muda wako, na tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Tucheki basi kwenye voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio,
bila kusahau utafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako hivi karibuni.